Niwapongeze sana vyombo vya dola na mifumo yote. Tunajitahidi sana, lakini bado, na mimi sioni jinsi ambavyo tutafanikiwa kama kwenye jamii hatujakaa sawa. Tunaomba sana viongozi wetu wa dini, na naomba niwapongeze kwa nafasi ya kipekee. Jana nimeshuhudia kufuatia maelekezo ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Zuberi, Baraza Kuu la Waislamu mkoa wa Arusha walifanya maandamano kupinga udhalilishaji na unyanyasaji wa wanawake na watoto. Jambo lile ni kubwa sana. Jana nimekaa usiku kucha na forward ile clip kwa watu. Ni jambo kubwa sana. Mimi ningeomba wote, bila kujali dini zetu, itikadi zetu, kabila zetu, jinsia, hebu tufate mfano huu. Tumunge mkono rais. Ametoa matamko mara kadhaa. Mheshimiwa Makamu wa Rais ametoa matamko mara kadhaa. Mheshimiwa Waziri Mkuu ametoa matamko mara kadhaa. Wahalifu na watu wa aina hiyo wanachukuliwa hatua sana. Lakini mimi nafikiri jambo la msingi lazima tulipe nafasi yake. Tulinde maadili yetu, na lazima yaanzie nyumbani. Walezi na wazazi tuwajibike, haswa kwa watoto na vijana wetu. Tutoe ulinzi wa kutosha, tupate muda wa nafasi yetu ya malezi, kwa sababu mwisho wa siku haya mambo tunayoyaona ni kinyume kabisa kwanza cha imani zetu, kinyume kabisa cha utamaduni wetu, mila zetu, desturi zetu. Tusione aibu kukemea mambo haya kwa nguvu zetu zote. Haya mambo si utani. Tukifanya mchezo, kuna siku hapa mtakutana na mkuu wa mkoa shoga, kwa sababu mkuu wa mkoa hashuki kutoka mbinguni, anatoka kwenye familia hizi hizi, kwenye jamii hizi hizi. Utakutana na RPC shoga, utakutana na mwenyekiti wa chama shoga, ameshikilia ilani hivi, ndio anaisimamia serikali. Sasa ataelekeza nini serikali? Utakutana na mwenyekiti wa halmashauri shoga, tutakutana na mwenyekiti wa chama cha upinzani shoga. Sasa hapo nani wa kumpa mwenzie mawazo mbadala? Na yasema haya yanaweza kuwa kama ni mzaha, lakini nataka kusema hakuna muujiza. RPC katoka kwenye familia, Shehe katoka kwenye familia. Na jamani, tunaona mgogoro hata kwenye madhehebu. Kuna madhehebu yetu fulani si yanashadidia haya mambo kwenye baadhi ya maeneo. Maana utafika mahali kwenye mimbari anayetuongoza shoga. Sasa hapo mawasiliano yetu na Mungu yatakuwaje? Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu, hili jambo kama Mheshimiwa Rais alivyolisema, wala si viongozi wa kiimani tu, si viongozi wa serikali, si wa kisiasa, ni jamii nzima. Na kama kuna eneo ambalo kuna udhaifu umeshaingia, tuweke juhudi za pamoja kurekebisha, kwa sababu fursa ya kurekebisha ipo. Sasa serikali inaweza kuja na hatua ngumu. Leo Mheshimiwa Rais ameelekeza Watoto mpaka wa darasa la 4 wasiende kwa sheria shule za bweni, kwa kudhani hii ni hatua mojawapo inaweza kutusaidia watoto. Tukae nao wazazi, walezi, mpaka wapate ukomavu fulani wa kujua baya na jema kwa kiwango fulani,